Alright, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio ambayo tunaposti kupitia channel yetu pendwa ya Kim Media. Lakini pia vile vile kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha tunakuletea zile habari, matukio na mastori yote ambayo ina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia karibu habari ambayo ni hot, na habari hii imeweza kuwa gumzo sana katika mitandao mingi ya social media. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari yetu, kama ambavyo tunamfahamu Zari the Boss Lady ni mrembo kutoka nchini Uganda, lakini kutokana na shughuli zake za ujasiriamali anaishi nchini South Africa. Na vile vile Zari the Boss Lady ni mwanamama watoto watano, watoto watatu alizaa na marehemu Ivan na watoto wawili amezaa na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini baada ya kuzaa watoto hao, Zari aliweza ku break up na Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na Diamond Platnumz kumchiti Zari the Boss Lady na kurudi kwa maex zake. Sasa kitendo hicho kiliweza sana kumkasirisha Zari na Zari akaamua aweze kumove on, yaani aamue kumwacha Diamond Platnumz na Zari aweze kuendelea na maisha yake, na ndio mpaka kipindi tukamwona Zari the Boss Lady akaweza kuondoka hapa nchini Tanzania na kurudi huko nchini South Africa, ambako ndiko ambako mpaka sasa hivi anaishi na watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah na Nillan. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz na Zari waliamua kumaliza tofauti zao na kuamua kuwalea watoto vizuri tu kwa furaha. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza sana watu wengi ni posti ambayo ameiposti Idris Sultan, ambaye huyu ashawahi kuwa mpenzi wa Wema Sepetu. Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu Diamond Platnumz pia ashawahi kuwa mpenzi wa Wema Sepetu, na hata Zari alipokuwa na Diamond Platnumz, Diamond alikuwa anatoka kwa Wema Sepetu na kwenda kwa Zari. Na kitendo hicho Wema Sepetu aliweza kusema kuwa Diamond Platnumz alimuumiza sana Wema kipindi ambacho Diamond anaenda kwa Zari, na pia Zari alimuumiza sana Wema pale ambapo Zari alipochukua maamuzi ya kumzalia Diamond Platnumz watoto. Sasa mpenzi mtazamaji, kutokana na hili watu wakaweza kulichanganya kuwa imekuwaje tena Zari kupostiwa na Idris Sultan ambaye pia huyu ashawahi kuwa mpenzi wa Wema Sepetu, imekuwaje? Au tena Zari anataka amchukue bwana Wema Sepetu ambaye ashawahi kuwa naye Idris Sultan, au inakuwaje? Mpenzi mtazamaji, haya ni mambo ambayo yanaendelea katika mitandao mingi ya social media na kuzungumziwa kwamba inakuwaje tena Zari kufanya hivi. Zari kashampiga teke Diamond Platnumz na kuamua kwenda kwa Idris Sultan, au ni kwa sababu Zari kashasema kuwa amemove on na ndio maana ameamua kufanya hivi, au imekuwaje? Sasa haya ni mambo ambayo bado hatujapatia ufumbuzi, lakini mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaione posti ambayo Idris Sultan ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wakaweza kusema kuwa Zari jamani anapendwa, ana nyota ya kupendwa. Sasa nisiongee sana nikakuchosha mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaione posti ambayo aliweza kuiposti Idris Sultan. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee na uweze kukaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uendelee kupata burudani ya matukio yote ambayo ina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako, Idris Sultan ameposti picha ambayo yupo na Zari the Boss Lady, tena amewekea black and white, kisha akaweza kuandika caption ambayo inasomeka hivi: Love is limitless, I adore your sex power. Hakuna muda wa kujiingiza kwenye hate zone kama love makes you so happy and stress free. Accept change and breathe in. It is never that serious. Kama kawaida, pilipili sio yangu, Inaniwashia nini? Mpenzi mtazamaji, huyo ni Idris Sultan ambaye ameweza kuandika caption hiyo, na hii ni baada ya kuposti picha ambayo umeiona hapo inamuonyesha yeye yupo na Zari the Boss Lady. Tena picha hiyo amewekea black and white na akaandika caption ambayo inasomeka kama hivyo ambavyo nimekusomea caption nzito kabisa yenye maneno mazito. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa hili Idris ambalo ameweza kuliongelea, je, unahisi Idris anataka kuingia kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady au inakuwaje? Eti usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Na je, Diamond Platnumz akiona hivi, kwa sababu Diamond ni mzazi mwenza wa Zari the Boss Lady na wana watoto wawili. Sasa unahisi itakuwaje? Diamond Platnumz atachukua maamuzi gani? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, pia watu wanasema mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari hayaishi. Yaani wao wanasema tukuwa wanalea watoto, lakini kwa stori ambazo za chini chini zinasema kuwa wawili hao wapo katika mahusiano ya kimapenzi, japokuwa hawataki tena kutangaza kuwa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa kutokana na hili, Diamond Platnumz akiona, unahisi itakuwaje? Kwenye mapenzi kuna wivu, hata kama umeachana na mtu lakini kuna kawivu fulani hivi. Sasa je, unahisi itakuwaje? Au Mama Diamond Platnumz akiona hivi na vile ambavyo anampenda sana Zari the Boss Lady, unahisi Mama Diamond Platnumz atamwambia nini Zari? Au ni kitu gani ambacho kitafuata baada ya hili ambalo Idris Sultan ameweza kuliandika kuwa yeye anampenda Zari the Boss Lady, na mashabiki wameweza kusema kuwa Zari jamani anapendwa, ana nyota. Mpenzi mtazamaji, na pia Wema Sepetu akiona hivyo Idris Sultan ambavyo amevisema kwa Zari the Boss Lady, unahisi itakuwaje? Kwa sababu Wema pia ashawahi kuwa mpenzi wa Idris Sultan, na hata Lulu Diva ambaye ni kaka wa Idris Sultan huwa anamuita Wema Sepetu ni forever wifi, yaani wifi ambaye hata kuja kumsahau katika mahusiano yake na Idris Sultan, kwa sababu Wema Sepetu pia ashawahi kumshikia mimba Idris Sultan, lakini haikuwa riziki, mimba ile iliweza kutoka. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa hili unahisi itakuwaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia niweze kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu pendwa ya Kim Media, Kim Media Levels.